Mwa manyata za kijiji cha Kisima, kaunti ya Samburu,
Kuru, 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 kuru. Come. Come, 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 come.
anaishi Elfi Lemakatoi, mwanamke wa miaka takriban 70 ambaye aliyaacha maisha na familia yake nchini Ujerumani kuchagua kuanza upya hapa, yamkini kilomita 20 kutoka mji wa Maralal, uamuzi ambao bado unawashangaza wengi.
Come, my baby.
Siku yake kwa miaka 7 ambayo amefanya kijiji hiki nyumbani inaanza hivi:
Immer noch pain.
safari kuelekea kwenye manyatta ya mavia wake.
When morning, in morning, when wake up, I come from Asiva, then I stay here, it's baridi here. And here not, here is hot.
Na mara tu jua linapochomoza sawasawa, anafululiza kuangalia ubavu wake wa roho, mifugo wake ambao amewawekeza kwa miaka aliyoishi hapa.
Hey, hey, hey.
But why would you leave Germany and come here with problems? Why?
It's so, love.
Love.
Mapenzi kwa mandhari na hewa safi ya Samburu, lakini kumbe sio mandhari tu iliyomvutia hapa. Alijulikana kama Elfi Nili, lakini miaka 7 iliyopita akabadilisha jina na kuitwa Elfi Lemakatoi. Lemakatoi, jina la mpenzi wake kutoka hapa Samburu ambaye walifunga ndoa naye miaka 7 hiyo iliyopita.
I love this man and then I stay here. In Germany I stay alone.
Nyumbani Ujerumani aliwacha watoto wawili ambao bado hawaelewi sababu zake kuhama na kuamua kuishi kwenye kijiji kama hichi.
Life is not nur good road, water, power. It's okay. I have car, okay. I have schöne home, okay. Aber here, I have meine animal, have shamba, have this. This make me happy.
Kwa wakati wote huu mzee wake Andrew hakuwepo nyumbani
Ah, ajeleyo. Nikitarajia albarta.
na anawasili huku tukiendelea na mahojiano yetu. Na huku sababu za Elfi zikiwa ni mapenzi, inaibuka kwamba kwa Andrew mwenye umri wa miaka 48 kumwoa Elfi ilikuwa ni katika mpango mkubwa alioupanga hata kabla ya kuondoka Samburu.
Mimi nilienda Mombasa, nikaona nilikuwa nimeacha mbuzi tatu hapa kwa mama, mbuzi tatu just blank, hajaajiriwa kazi ya serikali. Nasema wacha nitembee kule coast, nitongoze mzungu ndio nipige kitu.
Hatimaye Elfi alikubali kuposwa na Andrew.
Mein Gott, I angalia this man and I love this man. Was I like.
At the back of my mind, ile kitu nilikuwa natafuta my future life from Maralal to Malindi, niende nitafute chakula ya huyu mama, nigeni mbuzi yangu moja, nikiuza mzuri, nikinunua ng'ombe, basi that's what I was just looking after.
Kwa mila za Wasamburu, harusi kwao hapa inahusisha mwanamume kuchinja ng'ombe dume ili kubainika kwamba sasa amekuwa mzee, sherehe inayohusisha kijiji kizima, ila Elfi hakutaka hayo.
Yeye ndio ako na certificate, lakini yeye Samburu hakuna certificate. Ng'ombe nakuliwa, ina nini unafaliwa, hii udongo udongo nini, hakuna certificate.
Na kwa kuwa alijua alichokitaka, Andrew alilazimika kusalimu amri. Yeye ameelezea bayana sababu zake za kuoa mwanamke aliye na umri wa miaka 20 zaidi yake.
Du angalia, a kiss.
Na tunashangaa anachonufaika nacho Elfi. Mbona wanawake hawa wanakubali kuacha maisha yao ya kifahari na kuhamia hapa?
Oh, wacha nikuambie kitu. Bwana John ndio iko na kazi wa Samburu. Kama kuna pesa atakupatia milioni 1.
Andrew, bitte. Beherrsch dich.
Hapo ndipo anapata lishe yake ya kila siku.
Mimi nikisema mama yangu ajenge nyumba kama hii, anajengewa. Nikitaka mbuzi napatiwa, ng'ombe napatiwa.
Lakini mbona wasitafute wazungu wa umri mdogo?
Tuko na wasichana kama nyinyi, eh? Wachanga universities,
Wazungu.
Wasungu universities levels, colleges, lakini hawana pesa.
Licha ya starehe yote hii, Kinachomkosesha usingizi zaidi ni kuwa hajapata watoto bado. Elfi akiwa tayari amepita umri wa kujifungua watoto, wala hatamruhusu kuoa mke mwingine kama ilivyo desturi hapa.
Accept this not.
You want him to love you?
For me alone.
Nasikia uchungu mpaka siku moja mimi naambia yeye, wacha tupigane. Nitaoa mwanamke ukitaka usipotaka. Sasa mama yangu anasema, ngera yeye usitupe. Maana mimi nikiharibu kila kitu kimeharibika hapa. Unaona? Ile unga yake yeye mwenyewe anakula hapati tena.
Licha ya kuwa ananufaika kutokana na ndoa ya mwanawe kwa Elfi, mamake Andrew pia hana furaha. Angetaka Andrew apate watoto sio chini ya 10.
Sasa kama mtu hapana oa ni mzuri. Na iko wazungu wengine mzuri, mtu naoa tu nakuwa na watoto. Lakini nini jamani, nafikiri jamani ni hivyo tu.
Andrew hata hivyo anafichua kuwa tayari ameanza kufanya mpango wa kujipatia watoto bila mke wake Elfi kujua.
Sasa unatumia mbinu nyingine, unao baragoi. Unao baragoi.
Ni ndoa ambazo zinazidi kuongezeka hapa Samburu, vijana wa Samburu wakiondoka mmoja baada ya mwingine kujitafutia riziki pwani.
Sina furaha kwa roho yangu, lakini nafanya tu kwa vile mimi ni maskini.
Kwa sisi tunaona hata huyu mzungu bado hata yeye ni biashara.
Kesho katika makala ya Mikatale ya Samburu,
Sitaki mzee tena hata moja, hata Kikuyu, hata Meru, sitaki mzee tena. It's finished for me.
Kutana na mwanamke mwenye majuto baada ya mume wake wa Kisamburu kuoa bibi wa pili. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.